Shuga Boy.
Asante sana, pia mimi nimefurahi kufika hapa bosi wangu.
Ehe. Tulikuwa nawe ng'ambo ya pili.
Kweli.
Wakati huo nilikuwa nikisoma habari.
Yana ulikuwa pia ndio tuseme kwa ile lugha ya Kimombo editor.
Editor.
Mkuu wa kitengo cha habari.
Kwa hivyo wewe uliingia nilipokuwa mhariri tayari.
Tayari.
Kuna wakati nilikuwa nikiingia ingia nikisoma habari, nikipishwa pishwa na kadhalika, na kuna wakati pia Kenya Siasani kuniachia kipindi kuanzia saa 12.
Yes. Ndio.
Ulikuwa ukifanya na nani kile kipindi cha jioni jioni?
Wakati jioni nilikuwa na Linda Oriaso kipindi kile ukifanya Kenya Siasani.
Linda Oriaso? Linda Oriaso. Aha, tukipishana hapa na pale.
Yes.
Kwa hivyo umekuwa ng'ambo ya pili miaka mingapi sasa?
Miaka 9 sasa hivi kwenye hewa.
Miaka 9. Na umetupa majembe.
Sijatupa majembe, tuseme tumeweka handbrake tu kidogo.
Ehe. Handbrake.
Lakini hatujayatupa kabisa.
Aha.
Bado tuko kwenye ukulima.
Na bado.
Ndio.
Ehe.
Ukiangalia pia bado kijana, the dream is still so big.
Naam. Ehe.
Kwa hivyo lolote linaweza kufanyika.
Bila shaka.
Siwezi sema kwamba sasa hivi basi ndio hivyo imeisha kabisa kabisa. Ni ile tu unakuwa na maono na mipango na muda fulani unajipanga kwa hiki kipindi naweza tamani kufanya hiki na hiki na hiki, lakini unajua unapanga wewe na Mwenyezi Mungu anapanga peke yake.
Ehe.
So lile lipangalo Mola ndio linalotokea.
Bila shaka. Karibu hapa ni PSG. Hapa ni Radio 47.
Wacha nikuulize, japokuwa wewe ndio unanihoji.
Hapa ni bonge la radio. Na tayari unazungumza ukiwa mafutani, ukiwa ndani ya mafuta. Uko Uarabuni, na nilivyomwarifu Maganga kwamba hapa hatulipi mishahara, unakwenda kujichukulia fedha, noti nyeupe kutegemea noti mpya kutegemea na ukubwa wa mkoba.
Okay. Ndio. Okay.
Ehe.
Mbona PSG by the way?
PSG.
Nimetamani kuuliza hilo swali sana.
Kwa nini ninyi ng'ambo ya pili mlituita PSG?
Hapana.
Wakujibu ni wewe. Wakujibu ni wewe.
Mara ya kwanza nilipo ndio.
Sisi tunajua ni bonge la radio, kituo cha watangazaji wa haiba.
Ehe.
Ehe. Ninyi mkazua PSG. Nikimpigia Shuga Boy PSG. Nikizungumza na Njogu PSG. Mnatutaja PSG. Wa kujibu swala hilo ni wewe. Haya basi, ya Ngoswe mwachie Ngoswe.
Si ndio?
Wimbo Shuga Boy ulikuwa ulivuma vuma, na sasa hivi kidogo huimbi. Nyimbo zile uliimba ukavuma alafu ukazama.
Kwenye mziki kwanza, music tuseme ndio my first love. Ndio kitu ambacho nilikipenda cha kwanza.
Naam.
Hata nikiinukia ambapo ni mahali ambapo nimelelewa mkoa wa Pwani, shuleni, nilikuwa sana napenda mziki, na wakati hata nikiwa shuleni nilikuwa naitwa ZZ Munyama.
Aha.
Ama Black Muslim.
ZZ Mnyama.
Ama Black Muslim.
Wow.
Nilikuwa naimba na kucheza ile kama Michael, nilikuwa tunaita sliding.
Ehe.
Ilikuwa nikiingia watapishi wazamishi wasali tina wenda wazi mni ZZ Munyama ndani ya nyumba machana mademo kati, yani nilikuwa mbaya hatari.
Yule mkali.
Sasa nilikuwa napenda mziki.
Naam.
Sasa baada ya miaka kusonga nikaja kujipata kwenye hii tasnia, nimeingia redioni. Tasnia yenyewe wakati sasa nipo redioni, marafiki zangu ni kina nani? Ni wanahabari ama watangazaji wenzangu, ma DJ na maproducer na wanamziki.
Naam. Naam.
Muda mwingi iwapo sipo studio ya redio najipata studio ya mziki. Sasa sikuwa nataka kufanya mziki, lakini venye studio inaweza kuja kama hivi iko tu empty, hakuna session yote inaendelea.
Aha. Naam.
Producer ananiambia fanya kitu.
Aha.
Fanya kitu kidogo, naingia ile kama mzaa tu. So ukisikia hiyo Shuga Boy, hiyo sema name baby, unasikia kama it's a joking song tu.
Naam. Ehe.
Tulifanya kama mzaa mara ya kwanza, akanitumia demo yule producer, akaniambia hii kwa for lack of a better word, aliniambia hii ujinga ulikuwa unafanya hapa nimekutumia kwa WhatsApp.
Naam. Aha.
Sasa kuichukua mimi mwenyewe kikaa na marafiki zangu kaa naicheza, ananiambia ai, this thing is good, hemu kakue serious. Na ndio nikarudi tukairekodi vizuri, tukapata ngoma hiyo. Haikufanya vibaya, ingekuwa sio kubana kwa ma DJ na media, labda ningekuwa anasumbua Davido.
Aha. Na ili jina Shuga Boy asili ni gani? Sugar Bwize na mengine kama hayo, jina halisi ni gani? Wengi labda hawajui, na pia navyokuona na ulivyoingia ukasema kwamba uko kwenye mfungo, labda si wengi wanajua kwamba huyu bwana ana jina asilia, huyu bwana ni mlokole kindakindaki, anafunga sasa hivi.
Yes. Yes.
Naam.
Niko kwenye mfungo wa Ramadhan sasa hivi.
Ehe.
Majina yangu kamili ni Ali Swalehe Mwayogwe.
Wow.
Yes.
Bonge la jina.
Aliyu kwa lugha ile ya Kiarabu.
Ndugu Indindi, mbunge mheshimiwa, naomba urejelee hilo jina.
Ali Mwayogwe.
Yes. Wewe ndio mtu wa kwanza kulipata vizuri kwanza.
Ali Swale.
Mwayogwe.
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 Ehe. Naam.
Yes, ni la asili ya Kimijikenda.
Mijikenda eh?
Mzaliwa na kulelewa Pwani, Kwale County to be specific, kwa mama Fatuma Chani.
Aha. Wow.
Sema Tolwa Tolwa.
Ehe.
Nimekuwa kule. Sasa katika ile kukua haraka haraka, labda nikupekee paka venye watu wamenijua zaidi na Shuga Boy.
Naam, naam. Naam.
Kwanza nimekuwa na safari ya Churchill Show.
Aha.
Nilipokuja Nairobi, safari yangu ilianzia kujiunga na Churchill Show. Sasa Churchill Show nilikuwa naitwa Maji Moto.
Ah, maji moto eh.
Kama umefuatilia, nikijifunga ile kikoi nikifanya act yangu ile ya comedy, stand up comedy.
Ah, nakumbuka, nakumbuka. Ehe. Naam, naam, naam. Ehe.
Maji Moto walinipea ndugu zangu wa Kibera, kwa sababu huko ndo walinipokelea pale, kwa sababu nilipokuwa nimeingia Nairobi, niliingia mwezi around wa 7 wa 8, wakati Nairobi unaijua hali ya weather vile ukua pale.
Naam.
Sasa kulikuwa kuoga, si unajua vile ilikuwa tunaoga hivi hivi show ama hizi bafu za kanjo ambazo zimeandikwa pale namba 1 mpaka namba 11.
Naam. Ehe. Naam.
Sasa ukifika ukitaka hot shower ni 20 bob, ukitaka cold shower ni 10 bob. Apparently the hot shower peke yake ilikuwa ni shower number 4. Sasa ilikuwa nikifika yule msimamizi wa zile nitazita maliwatoni ama wacha tuziite bafu.
Ehe. Naam, naam. Maliwato, bafu na kuna jina lenyewe pana matumizi. Ehe.
Nikifika tu yule mwenyewe wa pale anajua mimi kwa sababu nimetoka Mombasa, siezani na hii baridi.
Naam. Aha.
So kivyovyote ilikuwa nitafute 20 bob nikapate hot shower. Na hot shower ni number 4. So ilikuwa nikifika yule msimamizi anamgongea, kama kuna mtu ndani anagonga ule mlango.
Naam.
Oya oya, number 4 harakisha, yule Costi Maji Moto amefika. Walikuwa wananiita Costi Maji Moto. Juu I love hot shower.
Aha.
Ndio sasa likaanzia pale nikaitwa Maji Moto, Maji Moto mpaka nikaenda nalo kwenye jukwaa la Churchill Show.
Ah, kwa hivyo jina likaanzia hapo. Aha.
Baada ya Churchill Show sasa nikawa ndio naenda nyumbani. Ili angalau nishaanza kuonekana kwa TV.
Mhm.
At least kwa mwezi mara mbili niko pale ndani ya NTV naonekana.
Naam.
Sasa wakati naenda nyumbani, unajua tunaishi kijamii kwetu, kwamba huyu ni shangazi, huyu ni mjomba, huyu ni nani, tunaishi wote. Naweza toka kwetu niende nkale tu kwa anti yangu asubuhi.
Naam.
Naweza toka kwetu niende tu kwa mjomba wangu nikapate lunch, ile lunch tu, hata kwa sababu ni kama jamii unavyojua watu wa pwani wanavyoishi.
Naam, naam.
Sasa ilikuwa nikikaa ile niende meende sokoni, wale kina mama wako pale naambia, ah, baba wafanya vizuri, angalau utakuona huko kwenye ma TV. Hao wenzako kuna dula kazi bangi tu humu na migoka, hakuna lolote. Wewe ndio wafanya.
Naam.
Sasa atakusifia, atakusifia, lakini mwisho wake akimalizia atakwambia, waniona hivi baba, na hii mkate na ushika, chai bandika, lakini sukari ndugu zako au kina Modi sijui watakunywa nini.
Ehe. Ehe.
Kama una lolote sasa, una 50 shika mama.
Eh. Naam, naam.
Mwingine atakuja akwambie kuna harusi fulani, leso zangu mimi ziko na nini nini, kama una 200 shika mama. Alafu kuna wale ndugu zangu wa mtaani ambao sasa tuko marika nao, labda wako maskani, ile anakwambia nataka shilingi 10, shilingi 20, labda ninunue tools, kama unaelewa tools zinaza nini.
Naam.
Lakini unamwambia kwa sababu hutaki aende ile njia, unamwambia sina ile 10 bob.
Naam.
Lakini umepatia 200 mama ya leso, umepatia mama shilingi 100 ya sukari. Sasa wakanibandika lile jina kwamba wewe una sponsor kina mama, so wewe ni sugar boy.
Aha. Mhm.
Unajua kuna sugar mami mwenye ana sponsor vijana wadogo mama, kuna sugar daddy mzee ambaye ana sponsor wasichana wadogo.
Aha. Naam, naam. Ehe.
Sasa mimi ni kijana nilikuwa nasaidia kina mama, ndio akanipa lile jina sugar boy, ikaanzia pale.
Ah. Aha, sasa nafahamu. Nakumbuka ule mchakato wa kumtafuta comedian ng'ambo ya pili, nilikuwa pale alipoondoka Jalango, alafu sasa tukaanza ule mchakato Zuleka bila shaka, kukaanza ule mchakato wa kumtafuta yule comedian.
Yes, yes. Ilikuwa ni Zuleka. Yeah. Yeah.
Mchakato ulikuwa wazi, wengi wakaja wakajaribu na kadhalika, hatimaye akachaguliwa Shuga Boy. Unakumbuka huo mchakato bila shaka?
Vizuri sana kwa sababu tuseme ni kama kipindi ambacho kilibadilisha maisha yangu.
Ehe.
Kwa hivyo ni kumbukumbu ambayo sitawahi sahau.
Naam. Ehe. Kwa hivyo ndio nataja maksudi wale wanapania kuwa watangazaji waigizaji kama wewe wajue kwamba ni ubora, si mapendeleo, au sio?
Kweli. Labda tu nikikuharakishia mchakato venye leo ulivyokuwa ni kwamba mara ya kwanza nilipata simu Kutoka kwa jamaa anaitwa Eric.
Ehe.
Eric ni kama alikuwa ndio msaidizi wa Churchill wakati ule, akiniambia nenda Radio Maisha wanatafuta mtangazaji kule, na nimeona wewe ni Sami.
Ehe. Naam.
Wakati naenda kule nilikuwa nadhani mimi nimeitwa nifanye kazi.
Aha.
Kufika kule na kupata pale, nikampata na bosi wangu Tom Japani, ananiambia vizuri, umefika ofisini, kaa hapa kidogo pumzika, lakini kuna wenzako huko chini pia wanajaribu majaribio. Nikakuta tena mimi nakuta amenita, kuna kazi tena.
Bado kuna mchakato, ulidhani ni kazi. Ehe.
Kufika chini kuangalia wale ambao wamekuja kujaribu sasa, maana ni majina. Kulikuwa na Ofweneke, daktari ambaye yuko hapa sasa hivi, kulikuwa na Shanikwa, DJ Shiti, tulikuwa na kina David the Student kama unakumbuka wale, ZD kama unamkumbuka, yani majina mazito mazito yale ambayo alikuwa Churchill Show kipindi kile akiwa moto.
Mhm. Naam, naam. Naam, naam, naam. Bila shaka.
Sasa nilipoona yale majina kwa akili yangu tu kitu kikaniambia, hakuna kazi yako Shuga Boy hapa. Wewe jibambe tu kienda zako.
Aha.
Wakati ule ashanchukua tayari Linda Oriaso kama mtangazaji wao, wanamtafutia yule co-host wake.
Ehe. Naam, naam. Mhm.
Sasa ulikuwa unafanya majaribio, Linda Oriaso amekaa pale, nimekaa hapa, unaiona ile studio pale ya production.
Naam, bila shaka.
Unafanya unaita link kama moja mbili inarekodiwa, halafu nyinyi wasimamizi mnakuja mnazisikia, mnasema huyu na huyu. Sasa mara ya kwanza baada ya kujaribu ile ya kwanza kusema mimi najibamba tu niende zangu hakuna kazi, nikapata simu kutoka kwa Anthony Ndiema akiwa bosi wangu, akaniambia hii ya leo imekuwa vizuri, come Friday tujaribu tena.
Mhm.
Na first lap wameacha majina kama matatu mazito manne hivi.
Ehe.
Nikajua kumbe hawa waangalie hata we ni superstar man nini ni ung'arishe tu kazi. Nikaanza kuomba pale, nikakuwa mwaminifu kwa Mungu na nikaambia Mungu nipe kazi, ukinipa kazi mshahara wa kwanza orphanage wote.
Naam. Mhm.
So mchakato ukaendelea vile, watu wakichuja kichuja mpaka ikafikia ile tunafika interview, tunaenda on air test. Nikaenda mimi wa kwanza ile kwamba naenda wiki ya moja alafu wengine juu tulikuwa tumebaki watatu, kwamba niende wiki moja, mwingine aende wiki moja ajaribiwe hewani, na mwingine wiki moja, alafu waamue sasa nani atachukua hii kazi.
Naam.
Bahati nzuri wakakosea, wakasema Shuga Boy wewe ndio utatangulia wiki ya kwanza.
Ehe.
Ile kwenda nikaachilia mashetani na majini yangu yote, yani everything hewani ile wiki. By the time inafika Thursday wote wakapiga meza wakasema bas mchakato umeisha, this is the person.
Aha.
Wale wenzangu hata hawakuenda hewani, ikabidi imeisha hivyo.
Wakaenda nyumbani.
Nikapewa mkataba wa milioni 1.
Aha.
Nimetaja pesa.
Utafute walinzi wa kukutoa studioni, manake umeweka mambo wazi. Ehe. Na pia tutajua milioni 1 na ni kwa nini sasa hivi unaitisha 700,000.
Ya ikatokea hivyo nani?
Kwa hivyo haya mambo hayaingiani.
Milioni nimeisema tu wanaita just for laughs.
Ehe.
Yes.
Sasa huyu Shuga Boy manake safari yake imekuwa ndefu tu katika utangazaji na kaondoka jana, na tuliangalia machapisho yako mbalimbali kwamba hujawahi kupata jumbe nyingi jinsi ulivyopata jana.
Sure.
Inakupa taswira gani? Nini inajengeka akilini mwako unapoona kwamba watu wanakuzungumzia, Shuga Boy ameondoka, anaenda wapi? Ni PSG. PSG imetajwa sana. Hilo linajenga taswira gani akilini mwako?
Sana zaidi sana. Yaani nadhani ni sometimes huelewi ukubwa wako ama hali ambapo ulipo mpaka jambo fulani liweze kutendeka. Ile ya jana mimi mwenyewe pia imenishtua, kama nilivyo hata nilichapisha pia nikisema imenishangaza sana.
Naam.
Yaani ilinionyesha mapenzi makubwa, inanionyesha kwamba na kiwango fulani ama level fulani ambazo nimefika, lakini hata sikuwa mimi mwenyewe naweza kuzifikiria kwamba niko mahali pale. Na namshukuru Mungu, nashukuru kwa kila mtu pia ambaye ameonyesha ule upendo, na pia imeonyesha kwamba sikuwa nafanya kitu kibaya. Wajua sometimes unaweza kuwa wewe unafanya tu shughuli yako ukienda zako, lakini kumbe iko na impact kubwa sana kwa watu that you even don't know. So jana ilinifanya pia nikarealize a lot kwamba kumbe kuna watu fulani ambao wana yale mapenzi mazito kwangu, na sijakuwa nikifanya kitu kibaya kwa hiyo miaka 9.
Aha. Naam, naam.
Kuna kazi ya msingi ambayo nimeifanya ambayo ni kazi nzito ambayo kweli imeonekana, yani imenipa raha na imenipatia nguvu.
Mhm.
Kwa akili yangu hata nikisema nataka kujaribu ukulima na siasa, wengi wameniambia hapana, bado tuna hamu na wewe, tufuta mahali popote pale ambapo itaweza, lakini uendelee na hii shughuli.
Naam. Tukusikilize. Ehe. Na tutajua matamanio yako ni gani, iwapo ni PSG, iwapo hizo 700,000 unazotaja tutakulipa au zaidi. Kwa hivyo msikilizaji, zidi kuchangia. Baadaye nitafungua line za simu, walimu studioni pia. Kashaingia Tom Kim, Barasa ama ni Baraza?
Baraza, seneta.
Baraza eh?
Na pole nili msongamano bwana.
Wenzako bado wenzako wangali Gilgil, wewe umetumia mbinu gani?
Barabarani hapa ni kule. Gilgil hapo hivyo. Hiyo dereva wangu, na unajua BMW pia ni gari ambalo linajua njia vizuri.
Ehe. Aha.
Tuliweza kuingia town Gilgil, alafu tukapitia kwingine, alafu tukaweza kufika. Alafu kitu kingine watu wana waacha, manake mimi sikuzaliwa tarehe 28, mimi ni 29.
Naam.
Kwa hivyo tusubiri hadi 2028 ndio birthday yangu, mwezi wa Februari.
Ah.
Manake wengi wananichokoza happy birthday hapo. Kuna wenye walizaliwa tarehe 28 mwezi wa Februari, na mimi yangu ni speciali 20 mpaka 2028 ndio ifika hapo.
Aha. Aha. 2020. Haya. Tuna mahoka studioni.
Lakini nampongeza Shuga Boy hapa hivi, ubora mtu umo ndani ya mtu mwenyewe.
Bila shaka.
Ameai ni hoji.
Huyu anajiita Bin Bin.
Tukiwa kule pande mwingine kule.
Kwa hivyo maswali nitasoma kwa mfuatano. Shuga Boy alianzia wapi tasnia ya utangazaji? Pia timu ya Uingereza anashabikia. Wewe Simba umeleta mageuzi makubwa sana. Najua kwamba unashabikia timu hiyo aliyotaja. Huyu anajiita Edna Kimori. Kwanza anaenda 47 ama siasa ama useneta Kwale? Kwa ufupi.
Unataka, unajua mambo maswali kama mawili.
Hiyo 47 nitakayejibu ni mimi. Sasa taja hayo mengine, ukulima au siasa.
Ukulima bado ni kitu ambacho kipo tayari naendelea nacho. Sasa ni ile kwenda kuweka nguvu zaidi, kwa sababu labda sitakuwa mahali popote.
Aha.
Siasa ni maazimio ama ni vitu ambavyo nimependa na nimetamani kufanya kwa sababu na ile nafasi ambayo jamii yangu imenipea. So na wenyewe wazee pia wamesema wewe kama kijana wetu, na hili vuguvugu la Gen Z lisipite, kwa sababu wewe msomi vizuri, umepata nafasi hata anga za kitaifa, tunaona wewe ndio unaweza kuwa sauti nzuri. Nadhani Tomsky pale baraza huenda tukapatana kwenye seneti tukiwa na either na Sifuna ama Jalango, sijui ni nani hapo mwenye tutapatana naye.
Kwenye seneti 2028.
Haya basi, amejibiwa sawa na Ali Man. Pia anasema kwamba jana alisema haendi katika media tena, lakini amejibu kwamba jumbe alizopokea zilimwelekeza kwamba pale pale atasalia. Elias Mongera, karibu katika bonge la radio Shuga Boy. Huyu anasema ni Mungu tu, mbona katoroka ng'ambo ya pili. Je, mtamudu kumlipa 700,000? Laki si tushasema tunalipa milioni 2 kwenda.
Na huku hapa ni kupakua.
Yani hapa hatulipwi, ni kwenda kujichukulia kutegemea na ukubwa wa mkoba wako.
Ni kupakua. Naam.
Kwa hivyo 700,000 si pesa. Hapa manake sema yuko mafutani. Yuko mafutani.
Unajua
Na penye Simba kuna mazuri.
Alafu huyu anajiita Josh, anasema kwamba awekwe na akina Bili na Mbaruk. Ndiye anasema hivyo. Francis Linbez anasema kwamba nilijua tu huyo ngulusumu inakuja huko.
kwa hivyo
Hiyo ngulusumu inakuja huko.
washaanza kumpangia mpaka kazi na vipindi.
Alafu huyu Stevens Kalbid anasema kwamba taarifa za chini ya carpet. Kwamba aelekee huko. Huyu anasema kwamba mmeamuaje muangamize tu PSG ama mnataka kukanyaga hadi shingo? Kwamba sisi tunawakanyaga watu hadi shingo.
Bado anapumua. Bado anapumua.
Ambia nyumbani mwa baba kuna makao tele.
Kanyaga.
Alafu anasema weka mawe. Ni Kelvin huyu anajiita Imbwaga.
Ni mbaya.
Alafu kuna huyu Hamston wa Siriama anasema we haki pesa. Yaani pesa inaleta haya mambo yote.
Pesa
Chisendi.
Yaani kwamba PSG imetumia pesa kumfanya huyu bwana ajiuzulu.
inaita pesa.
Ng'ambo ya pili anamaanisha hivyo. Huyu anasema kwamba habari ya chini ya carpet, welcome senior, ni Isaac Kings. Od Loka anasema kwamba swali, Radio 47 itaweza kumlipa 700,000? Anauliza hivyo. Nini kitu gani kinampa msukumo presenter Chi?
Kitu gani kinakupa msukumo? Je, ni kauli za mashabiki, ni ucha Mungu, ni kipaji au ni nini?
Nadhani kinachonipa msukumo cha kwanza ni tuseme ni passion.
Ehe.
Kwamba ni kitu ambacho nakipenda kukifanya kwanza.
Naam.
Ni kitu ambacho tuseme hata nikiwa likizo nasikia kama naumwa nisipokuwa kwenye microphone. Sasa hiyo ndio ya kwanza ambayo inanipa msukumo, alafu ya pili of course ni matatizo yangu.
Ehe. Matatizo yako.
Nikikumbuka kwamba lazima nilipe kodi,
Ehe, ulikotoka safari ile.
yani zile bill zangu.
Naam.
Ehe.
Nikizikumbuka najua hapa ndio ambapo pia naweza kupata lishe langu la kila siku.
Mhm.
Inabidi wacha turauke twende.
Na kuwahudumia wale wake watatu wanne hivi. Manake dini inaruhusu,
Kweli.
Wane.
si mimi niliyesema, dini
Dini yenye.
Naruhusu.
inaruhusu, dini inaruhusu. Huyu anasema hii transfer ifanyike bila kuchelewa, ni mbaya. Musa Murabu. Piga simu sasa hivi. Msikilizaji, fuatilia mahojiano haya ukiingia kwenye www.radio47.fm. Wanaofuatilia ni wengi wengi ajabu. Pia katika Facebook ukurasa ambao umethibitishwa. Huyu anasema kwamba PSG ndiyo nyumbani, muulize kama yuko tayari kujiunga na bonge la redio. Kwa hivyo wengi wanasema bonge la redio, bonge la redio. Mwingine anasema je kwamba kuna ujumbe hapa utani kidogo. Alisema anaenda kushughulikia kilimo. Rada ni gani? Hayo ushajibu. Mwingine anasema katika mahojiano ya kazi, hili ni bonge la swali. Katika huyu anajiita Harmonize Journalist LM. Katika mahojiano ya kazi kuna lile jopo linauliza swali kwamba je, ukipata kazi kwingine tuhakikishie utakwenda ama hutakwenda? Shuga Boy alijibu vipi alipoulizwa swali hilo?
Nikipata
Ulipoajiriwa Highway, uliulizwa kwamba unatuhakikishia utabaki ama ukipata kazi nyingine utaondoka, ulijibu vipi?
yes. Kwa bahati nzuri sikuulizwa hilo swali, lakini unajua katika kuajiriwa ni the word ukiweka in court, wewe ni mwajiriwa sio mwenyeji pale.
Naam.
Halo, sauti ya Simba.
Hello Radio 47.
Habari gani hapo studio?
Hamjambo studioni.
Ehe, unaye Shuga Boy studioni, sauti ya Simba hewani.
Huyu hakika huyu ni mzee Mandevu nikiwa Jomvu Mombasa.
Swali gani? Naam.
Mimi nawasalimia mwanzo. Nataka kuuliza swali moja huyu Shuga Boy. Shuga Boy, hakika nimekuwa mshabiki wako wa siku nyingi ukiwa mtoto bado eh?
Yes. Asante.
Na bahati nzuri ni kwamba umefika nyumbani. Na ninavyojua mimi, bahati nzuri mkuu yuko pale. Wale wengi wamekuwa wakija wanatoka kwa ofisi wanamfuata. Leo hii mkataba unasainiwa hapo hapo.
Mkataba kwamba unasainiwa.
Hapo hapo. Sasa Shuga Boy,
Yes.
kwenye siasa naomba utoke huko.
Kwa hivyo atie saini mkataba.
Shikilia microphone mwanzo. Mkataba tu umeshasainiwa tayari.
Haya basi, leo tutajua mbivu na mbichi. Asante kwa kuchangia. Anafuatilia pia huyu mtoto wa Mama Suluhu ama Mama Ntilie, yuko maeneo ya Imara Daima. Anasema kwamba anafuatilia kipindi. Good morning, msalimu Shuga Boy. Enyewe nimeona hapa ndipo bonge la radio. Ndivyo anavyosema, ni raha tele. Aisee, mwambie Shuga Boy kama PA niko tayari kwa kazi. Kwa hivyo anamaanisha kwamba ukipata ile kazi ya siasa unayotafuta, basi kwamba yeye atakuwa ni mpambe wako na kadhalika. Kwa hivyo simu mbili, alafu aisee, jina.
Hello Radio 47. Huyu ni Difa Safula nikiwa Jemoraj Massive wa pamoja.
Aya, una swali gani kwa ndugu Shuga Boy?
Shuga Boy.
Yes.
Sema ile PSG ni mbaya.
Haya, huyu amewasilisha ujumbe tayari. Jeff Omariba anasema kwamba huyo Sugar Bwize mpe mkataba. Kwa hivyo kazi kwangu. Jumbe ni nyingi, maseneta wawili studioni, Tom Kim na Shuga Boy. Kazi kwako sauti ya Simba. Mwambie Shuga Boy atuonyeshe kile kichekesho cha mbunge wao kumwomba rais please, Mr. President, Laminate for us our road. Natumai unamwelewa anachosema.
Laminate.
Kwa hivyo wengi, simu ya mwisho hii
Hello, Kamanda.
Naam.
Shikamo.
Marahaba mwanangu, kulia juu chini kuna moto.
Huku mvua,
Naam.
huku ni Nyahururu, huyu ni Travis. Sasa Shuga Boy,
Ndio.
karibu kaka.
Nimekaribia, nashukuru.
Wapi bonge la radio?
Huku ni bonge la radio, huku ni PSG.
Nina kazi kweli, nina kazi mimi. Hayo mambo ni mazito.
Ukiaje huyu ni Cristiano sasa amefika PSG.
Ehe, amefika PSG bila shaka.
Sawa.
Shukran amepata. Shuga Boy, wengi wanasema usalie PSG. Hayo tutajibu baadaye. Na kuna huyu mzee kaimba wimbo huu ambapo mimi naziona yote haya mbio zote ambazo naziona, na kwamba tushasema zaidi, na mwachia mwenyewe aamue anakokwenda, iwapo ni PSG, iwapo ni useneta, iwapo ni kustafu tuna kuingilia katika ukulima, yote anayejua yeye. Sugar Boy ni mtu ana familia, ana mke,
Yes. Of course. Ndipo, yes, of course.
watoto, mtoto.
Mtoto. Yeah.
Ehe, kwa hivyo ni mtu na familia, mtu na familia, mtu na aila yake. Majuto ni mjukuu, huja kinyume, kwamba huyu Shuga Boy alitaja alipoingia studioni kwamba kuna jambo anajutia, kuna maamuzi alifanya na anajutia. Ungependa kutaja sasa hivi ama usingependa kutaja
Kutaja chenye najutia?
kwamba una mkataba kwenye Gmail yako inbox kutoka PSG?
Yes, kuna wakati ambapo niliupata mkataba nadhani mwaka jana. Lakini ilikuwa ni wakati ambao unafaa kuchagua sehemu mbili tofauti.
Ehe.
Na nikachagua pande tofauti kando na PSG.
Ukasusia kuchukua simu.
Sikususia, ni hali ambayo nilikuwepo kwa kipindi kile. Ndio maana nadhani watu wengi hutamani kukuwa na mamaneja, kwa sababu kuna vitu vingine huwezi kuvifanya mwenyewe.
Aha.
Nilikuja nikagundua hilo.
Ukashauriwa.
Ehe. Yes.
Nashukuru kwamba si hukutembea na missed calls zangu, lakini ulitembea na missed calls za HR na mwafulani.
Yeah.
Hatari sana. Sasa huyu Shuga Boy baada ya haya yote mengi yamesemwa, anaelekea wapi?
Kwa sasa hivi kile ambacho kulikuwa kwa akili yangu kutoka jana ilikuwa ni ukulima na siasa. Lakini baada ya pale tu kutangaza kwamba nimetoka katika idhaa ile, simu zilikuwa nyingi za ndugu, marafiki, mashabiki, wanasiasa na pia wasimamizi wa idhaa. Ninavyokuongelesha sasa hivi tuseme niko na maongezi na kama idhaa 5 ambazo sasa hivi tuko katika maongezi na sijaamua mahali ambapo nitaenda so far.
Naam.
Yes. Na it's very interesting, kitu cha kushangaza, idhaa hizi 5, mbili ni za Kiswahili, moja ni ya Kiingereza, moja ni ya vernacular na moja ni ya nje ya nchi. Yes, yes.
Aha. Naomba ushikilie hapo. Katika laini ya simu tunaye Guru Stadh Wala bin Wala. Vijana tukishindwa tunamwachia mzee. Sijui kama mzee ana ushauri kwa Shuga Boy. Wananchi wasikilizaji wamesema kwamba asalie PSG. Guru, je, anamshauri vipi?
Ndugu Geoffrey Mung'ou,
Sauti ya Simba.
sauti ya Simba.
Natisha.
Ujumbe wangu moja kwa moja kwa Shuga Boy.
Naam.
Shuga Boy, upo?
Nipo Guru Wala bin Wala.
Nafurahi kusikia sauti yako, sauti murua, sauti isiyo na wasiwasi wala wa jekejeke.
Nafurahi kuongea na yeye pia.
Pamoja na wasikilizaji. Juma lililopita katika redio yetu tunayoipenda sana, Radio 47, bonge la redio, redio kubwa, nilisema jenga jina.
Naam. Naam.
Niliwaambia wasikilizaji jenga jina.
Nikaendeleza nikasema, ukilijenga jina lako, jina hilo hilo litakuinua.
Naam.
Shuga Boy, bahati nzuri umejenga jina, na ndani ya jina jema ambalo limejengwa vizuri, ndani ya jina hilo ndimo tunamopata bahati ya mtu.
Naam.
Bahati ya mtu imo ndani ya jina la mtu. Ukiwa na jina la ajabu ajabu, la maovu maovu na vitendo vibaya vibaya, ukilitaja mahali ama ukienda kuomba kazi, utaambiwa wewe ndiye fulani, hapana, utuondokee.
Mhm.
Kwa hivyo tumia jina hilo na uendelee kutumia, ubakie mahali pazuri panapofaa. Mahali pazuri panapofaa ni mahali ambapo unakubalika kikazi, umepokelewa vizuri.
Aha.
Wacha kwanza hata malipo. Nyerere aliwaambia Watanzania kwamba pesa si msingi wa maendeleo, pesa ni matokeo.
Naam.
Fanya kazi yako kwanza iwe njema. Kazi ndiyo inayolipwa, hailipwi kuwepo kwapo.
Bila shaka, bila shaka.
Kazi ndiyo inalipwa. Hiyo hiyo kazi hata ukianzia kwa shilingi 500, wale waliokuajiri wanakuambia bwana, kazi yako ni zaidi ya 500. Wataalamu wanasema ukifanya kazi nzuri kwa wakupendeza, siku moja utalipwa pesa nyingi sana kuliko hata kazi unayofanya.
Naam, shukran mzee wetu.
Kwa hivyo chaguo ni lako.
Ehe, bila shaka.
Naam.
Kutokana na muda, Muteti anasema jibu la takrima ni kupitua.
Ni kupitua.
Aha.
Jibu ni kupitua.
Asante.
Amejibu kupitia barabara inayofaa.
Njia ya mkato. Asante, asante mzee wetu. Asante kwa mchango wako. Kwa sababu ya muda, najua tutasema mengi. Shuga Boy, kauli ya mwisho.
Kauli ya mwisho tu tuseme jamani, kwenye huu mwezi mtukufu, yani ni shukran kwa wale wote ambao wamekuwa katika safari yangu, na nawaahidi kwamba nitafanya maamuzi mema, na nimeona mapenzi yenu kwamba bado mko na ile hamu na ari ya kuniona kwenye idhaa yoyote ile. Nitafanya maamuzi mema na nitatangaza nitakapokwenda, na inaenda kuwa kwa lugha ile ya mtaani wanavyosema mwecheche.
Naam. Asante sana Shuga Boy, Fred Obondo Indindi, ndugu Sakwa Tomkim. Kutokana na muda, ndio hivyo tunaondoka. Kuonana ni majaliwa.